Ni yenye matumaini makubwa sana katika kuinua uchumi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo pamoja na mengi, ziara hii haikuwa ziara ya hivi hivi, ilikuwa ni ziara kubwa ambayo italeta manufaa.
Oya,
Tunafahamu shilingi trilioni 1.15 ambayo imetolewa na Kamisheni ya Umoja wa Ulaya EC, European Commission, kugharimia miradi mbalimbali ya maendeleo, na ukiwa ni msaada baada ya kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan na rais wa kamisheni hiyo Ursula von der Leyen huko Ubelgiji, Brussels, Ubelgiji.
ameshiriki na simu, amebeba miguu wapi? Alienda sio, alienda live.
Na fedha hizo zinatarajiwa kutumika katika miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 3 ijayo nchini Tanzania. Tanzania imeainisha mpango kazi wa matumizi ya pesa hizo zitatumika katika maeneo matatu, na kwa awali kabisa euro milioni 180 ambayo ni kiasi ya shilingi bilioni 480 ni kwenye miradi mitatu ya kuimarisha mifumo ya kidijitali kwa gharama ya shilingi bilioni 92.
Eh.
Sasa hivi watu wanasema sera yetu ya mambo ya nje ya Tanzania ni diplomasia ya uchumi, lakini dunia sasa hivi pia inaelekea katika digital economy, uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo ili tusiachwe nje ya mfumo wa kidijitali, watu sasa hivi wakienda na 5G mahali mahali duniani. Sisi hatutaki kuwa watu wa 2G. Kwa hiyo tunaimarisha mifumo mbalimbali ikiwemo mifumo ya kibenki, mifumo ya kifedha yote, huduma za kijamii za kila siku. Kwa hiyo fedha hizo zitajielekeza huko. Eneo lingine ni kuimarisha ustawi wa jamii ya Watanzania kwa kuzingatia usawa wa jinsia, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 284 zimekusudiwa kwa mradi huo. Shilingi bilioni 197.3, leo tunazungumzia mapesa mengi mengi tu hapa, zimetengwa kwa ajili ya kuimarisha miji, yani Green Cities, na kwa awamu ya kwanza miji itakayotarajiwa kunufaika ni kule waja leo kuondoka Majaliwa Tanga, lakini pia Mwanza the Rock City, kule Pemba wenyewe wakiita the Green Garden ya Afrika. Miji hiyo itanufaika kwa shilingi bilioni 197.3. Lakini pia rais wa kamisheni
PSG jana kafa, Man City kafa, si ndio? Kwa hivyo hela hiyo. Unamuua PSG, unamuua City, unatulia zako. Kwa mwaka, sio kwa mwezi, kwa mwaka.
anza kutibu madonda ya matokeo ambayo yanakuwa yameumiza uchumi wa taifa na wananchi wote kwa ujumla.
Yaani iko hivyo.
Lakini ilikuwa ni tamko la wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Ufaransa katika kuendeleza mashirikiano ya pamoja katika fursa mbalimbali za kiuchumi.
Ligi tumaliza wenyewe ligi sinasimama, mzunguko wa kwanza unakuwa umeisha.
Hayo yalikuwa ni kwa muhtasari, na tunafahamu pia Rais Samia Suluhu Hassan katika siku hiyo alihudhuria mkutano mkubwa kabisa ulioitishwa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, na ulikuwa na nia moja kwa ajili ya usalama wa bahari ukiitwa One Ocean Summit, mataifa mbalimbali yakihudhuria, na sisi kama tujuavyo tuko na bahari kwa upande, ukanda wetu wa bahari ni mkubwa sana.
Sasa mzunguko wa pili tulienda Simba tuendelea na mashindano huko. Mashindano haya wakati yameanza, Simba alikopa viporo vingapi? Simba alikopa viporo vingapi? Sasa kopa viwili. Simba hapa viporo.
Kwa hiyo ilikuwa ni wazi kujihudhurisha kwetu hapo ingekuwa ni nafasi kubwa. Burudani ya muziki hapa tuiache nayo ichukue nafasi na wewe upate kuburudika kidogo baada ya tunasema ni kazi na dawa, vikundi vya ngoma vinafanya kazi yake hapa.